Watu wawache propaganda ati Ruto anatenga anatenga. Kazi rahisi ni kusema, wenye wanatenda wako. Ikiwa walikuwa wameshindwa na kutenda, kwani Ruto ndiye anatoana pesa kwa waziri wa fedha? Si yeye ndiye anasema ni pesa ikishatolewa, si wale wanafanya? Walishindwa. Saa hii wamepewa wale ambao wanaweza fanya kazi. Ruto hajatenga aiende bure, itafanya kazi. Saa hii ni saa ya nini? Saa ya kazi. Na kama wanataka kujua waende waone. Kama wanataka kujua waende wafanye nini? Wakiletewa maendeleo wanasema ametenga. Kile tumezoea saa hii ametenga na pesa wanakula. Hakuna hata mbolea. Juzi tuling'ang'ania mbolea hapa tukauziwa mawe, bado tunasema ametenga, ametenga. Hamkuona mbolea? Ruto aliregeza mbolea to 2500 iko, bado mnasema ametenga. Wakenya nyinyi mnataka nini? Badala umsaidie rais akisema umfuatilizie. Juzi ulisema ni pesa hii iende ifanye hii, iko wapi? Mnasema ametenga, ametenga. Mimi napendelea Ruto aendelee kutenga na kazi ifanyike. Mnataka kazi gani tena? Mimi nashukuru Ruto na wale wa Gen Z kumsaidia Ruto apate nafasi ya kuongoza Kenya vizuri. Aliwatema wale ambao walikuwa wanamsumbua, mwenye walikuwa wanaleta maneno kutoka pale ndani ya kwamba ametenga na hajatoa pesa na pesa wanaramba. Saa hii chuma chao kiko motoni, wanapumzika nyumbani, hawana wa kwenda. Ya leo tena nasema Ruto, shikilia mahali yuko, kwa sababu leo umepata nafasi ya kutembea kwa wale wananchi wako wenye walikupigia kura opposite. Hakuna Mnyanza alipigia Ruto kura, lakini saa hii ni kana kwamba wamepiga kura. Tunataka mwenye amechukulia rais aongoze Wakenya wote, sio eneo ulikuwa umemkupigia kura peke yake. Ndio maana nimeghadhabishwa na Gachagua deputy wetu, ya kwamba akiongea anaongea Mlima Kenya.